Mamlaka ya kusimamia barabara kuu ya Northern Corridor kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali ya serikali imeendeleza kampeni ya kuhamasisha waendeshaji magari kuhusu umuhimu wa kufuata sheria za barabarani. Mwandishi wetu Robert Masai alikutana na msafara huo katika eneo la Mlolongo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Takwimu kutoka kwa Mamlaka ya Uchukuzi na Usalama wa Barabarani NTSA zinaashiria kuwa kufikia mwezi Machi mwaka uliopita, ajali kwenye barabara kuu ya Northern Corridor zilisababisha vifo 1128 na kwa kipindi sawa hadi mwezi Machi mwaka huu watu 1055 walifariki kufuatia ajali za barabarani. Na japo takwimu hizi zimeonekana kupungua kwa asilimia 6.5, Mamlaka ya kusimamia barabara kuu ya Northern Corridor imeamua kutolegeza kamba katika kutangaza ujumbe wa kuzingatia sheria za barabarani.
As you can see today, we've come with police. We are with Kenya National Highways Authority. We are with the Kenya Transporters Association. We are with NTSA. All of us talking same language. And especially this time, during Easter holidays, we are telling all road users that they should all think about being safe in our roads.
Drivers should not drink and drive. They should, in case of they are tired, they should park their vehicle so that they can rest.
So if these people can be able to, we can be able to reach these people and ensure that they are safe, we can see a more further reduction on the number of fatalities.
Kampeni hiyo ya siku 7 ilianzishwa jijini Mombasa na kutarajiwa kufululiza hadi mji wa Malaba katika kaunti ya Busia. Madereva wanahimizwa kuzingatia afya yao wanapokuwa barabarani, kuendesha magari yasiyo na hitilafu, pamoja na kutilia maanani sheria zote za trafiki ili waepuke kusababisha ajali.
We even receive cases of drivers who just die in the cabin, and it's all because of blood pressure. And you even realize that they don't know that they are suffering. So that frequent checkup is very, very important. This should be a continuous campaign, should be a continuous activity to make sure that we improve the safety of our roads.
So we are calling upon everybody, and especially people traveling and also the truck drivers, to make sure that they do the journey planning, ensure that they address the fatigue issues, they address the issues of resting. Let them take time to rest and also check their health.
Ni kampeni ambayo imekaribishwa na waendeshaji wa magari.
Naona hii safety itatusaidia. Sababu gani? Naona vitu ikiwe kama hii safety inatukumbusha tufate sheria za barabara, tufate sheria za serikali, tufate sheria za trafiki kwa barabara.
And we should start talking about drivers being truck managers, but not truck drivers.
We have done several other activities on road safety, even looking at vehicle loading, so that you are able to carry the load according to the vehicle.
Kwa siku 7 msafara huo utaeneza kampeni ya usalama wa barabarani kwa waendeshaji wa magari ili kupunguza ajali ya saa msimu huu wa shamra shamra za Pasaka. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Mlolongo, kaunti ya Machakos.
Mamlaka ya maendeleo ya IGAD iliongoza shughuli ya kutoa msaada.